Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady hapa pamoja na Juma Lokole.
Yep. Okay.
Zari the Boss Lady bwana, kupitia Snapchat yake ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na Tiffah. Inaonekana Tiffah anampenda sana.
Binti yake.
Anampenda sana. Binti wa kipekee.
Yep.
Anasema ni binti wa pekee kati ya watoto watano.
Yeah.
Wengine wote wa kiume.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta anaspendi muda wake mwingi sana na aka katoto.
Yeah, kabisa.
Kukafundisha mwanamke unatakiwa uwe vipi.
Kabisa.
Mwanamke unatakiwa ubehave vipi. Na ndio maana hata jana aliweza kuandika ujumbe kwamba mfundishe binti yako kujitafutia kazi mwenyewe kuliko kutegemea pesa za wanaume.
Kwamba
Kwa sababu mimi kijana wangu namfunza kutotoa pesa kwa mwanamke ovyo ovyo.
kwa mwanamke ovyo ovyo, Kwamba toa pesa kwenye kitu cha muhimu, na sio kwamba kila anapo anahitaji wa pesa na unatoa. Kwenye issue za msingi toa pesa na kuruhusu, lakini sio kutoa tu pesa 10 time amefika mwanaume anahitaji mwanamke anahitaji pesa, nataka hela nini, unatoa.
Ovyo ovyo.
Toa vitu kwenye vitu vya muhimu, nataka nikanunue unga umeisha ndani.
Kwa maana yake Zari the Boss Lady maana yake anakafundisha Katifa kujitegemea kenyewe, au sio?
Tiffah hata yani unajua Tiffah ni mtoto ambaye anakuja kuwa na pesa nyingi sana, kwa sababu mimi naamini kabisa hata kina Diamond wanatunzaga pesa kwa ajili ya mtoto wake. Kwa hiyo Diamond kama anatunza pesa kwa ajili ya mtoto wake, tutegemee kabisa Tiffah anakuja kuwa na mtu ambaye ana pesa. Kwa zamani kabisa Diamond nishawahi kumsikia alikuwa anafanyiwa interview kabla hata ya nani ya huyu Nillan kuzaliwa. Akasema kwamba kuna watu wanamtukania mtoto wangu, eh? Mtu anamtukana mtoto wangu wakati mimi huyu mtoto anawazidi kila kitu, anazidi mpaka pesa kwenye akaunti yake, kwa sababu kila mwezi namwekea pesa kila mwezi, na kipindi hicho hata Nillan hayupo. Je, kama kweli Diamond aliendeleza huu mchezo wa kuweka anaweka pesa kila mwezi, asivi Tiffah na kiasi gani cha pesa? Hata kama alikuwa anaweka laki moja moja kila mwezi, asivi miaka 6, ana pesa kiasi gani? Pesa nyingi sana kama aliendelea.
Bwana, hapa tuangalie hapo video ambayo Zari kaweza kuiposti.
So? You are so special. I wish you know you're a special child. I love you. Bye.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akaandika Zari na kipenzi chake. Zari anasema kwamba you are so special child, kwamba wewe ni binti special mno. Huyo anasema kwamba mimi tokea nimezaliwa sijawahi kupata mapenzi ya mama wala baba. Kuna muda nikiona hivi najiona mpweke sana, nakosa mpaka amani. Pole sana.
Kawaida, lakini ni sehemu ya maisha. Sasa sisi familia, huenda huyu hapa anaweza kuwa anasema labda wazazi wake hawapo, kwa maana yake ndio maana anasema kwamba hajawahi kupata mapenzi ya wazazi. Lakini pia sisi ambao unakuta tu labda tumekuwa wazazi wapo, malezi ya watu ambao ni wenye pesa na watu ambao low class, wale maskini, ni tofauti kabisa. Ile mama kae mwanangu si mtoto, baba afike mwanangu ashindwe kwenda shambani kulima, akae tu mwanangu si nini ni waga mtoto. Sisi tunakuwa kibishi sisi ambao tumetokea kwa familia zile za low, za maskini. Kwa hiyo unajikuta mtoto asubuhi unachota ugali unakula asubuhi, mzazi anaenda shambani anarudi saa 7 hivi anafika hivyo, yani unakuwa kibishi. Kwa hiyo huenda huyu hapa wazazi hawakuwepo, ndio maana anamisi vitu kama vile.
Kwa sababu kwamba pole mpenzi, kama una mtoto muoneshe mapenzi uliokosa wewe, basi mpe mtoto wako, au kama bado basi siku moja ukipata fanya hivyo, utaona amani utakayoipata. Umeingia sawa kwamba upo kama mimi aisee, natamani sana ningepata mapenzi ya mama na baba hata kwa nusu saa tu. Kwa sababu kwamba wengi mami, mi pia natamani lakini hawapo, nasubiri nikipata baby nimfanyie kwamba nimfanye kabesti kangu. Kwa sababu kwamba sasa inabidi umpe mwanao mapenzi ili asije kujisikia kama wewe unavyojisikia. Kwa sababu kama maskini anasema kwamba maskini pole sana mpenzi. Ukijaliwa kuzaa mpende sana mwanao na yeye atakupenda mno, utahisi raha na faraja ya ajabu. Mungu akujalie raha nyingi sana, ujipe kwamba Mungu akujalie raha nyingi sana, usijipe pweke. Mwingine kwamba huu kanibroko kwenye comment, kwamba kwenye kucomment hapa kwa Juma kwamba shape yake COG ni ya Uturuki. Anasema kumbe anasoma comment za page za udaku na yeye kumbe siku hizi.
Zari the Boss Lady
Basi maisha Zari kambroko.
kamblock kwamba amemwambia kwa Juma Lokole kwamba shape lake COG ni la Uturuki, akawa amemind akamblock.
Kisa alikuja kucomment kwenye page ya Udaku kwa Juma Lokole.
Kwa hiyo anatembelea kwa Juma Lokole sana. Yuko vizuri Zari. Kazi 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 juu ya kazi. Hamna kulala.
Sasa huyu naye kwa nini aende akacomment shape yake sioje?
Ya, sana shabiki tu na yeye anamkubali.
Hamkubali.
Basi ni shabiki anakosoa tu yani, unajua yeye kila mtu ana timu yake. Kuna mtu ambaye anampenda.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kama ulimsindikiza huko Uturuki siwezi kukubishia na siwezi kusema najua ukweli kuhusu mtu ambaye siishi naye wala simjui mwili wake ulivyo akiwa uchi. Komenti yangu hapa haisaidii wala haimsaidii chochote. Ni timu Zari hao
Ila wale waungwana kama ulimsindikiza Uturuki siwezi kukubishia, kwa sababu inaonekana unajua ukweli wa Zari the Boss Lady kuhusiana na shape lake.
wale waungwana. Umeingia saa kwamba Zari ni mgeni kwangu tena nimemuona kwamba Zari si mgeni kwangu tena nimemuona Uganda kwa macho yangu mawili na ana kwamba unajua nyie wa Tanzania ndo mnamshobokea sana. Anasema ukijuaga kwamba akikujua wewe ni Mganda kwamba akikujua Uganda ni wa kawaida sana, akufiki Tanzania ndo maana mnamuona inakuwa shida. Alafu anakuta Mtanzania iko inachamba mtu sababu ya Zari.
Kwamba akiendaga Uganda anakuwa huyo atakuwa labda ni Mwiraki, watu wa Iraki kule, sio Iraki hapa Arusha, Iraki kule kwenye mabomu, anajifundisha Kiswahili.
Huyu kabila gani huyu kwanza?
Nasema kwamba akiendaga Uganda Zari anakuwa ni wa kawaida sana, na hata shobo ile la watu nakuwa hawamshobokei kama Tanzania. Tanzania tukisema kwamba Zari anakuja, yuko kwenye ndege labda yuko South Africa, akasema kwamba tu Tanzania, anaelekea Tanzania, afu akaweka kaimoji ka ndege, anatukuta tunamsubiria hapa tupigane stori mbili tatu.
Mwingia saa kwamba nawapenda sana yani nyie. Yani manake Zari sasa na umeingia saa kwamba Zari is baby girl.
Na Tiffah
Kwa saa kwamba Diamond's favorite child. Mwingine anasema kwamba anasema ameanza tena huyu bibi iko na kazi kweli kweli. Ameanza tena kufanyaje jamani?
kujipiga piga mapicha, kujisnap.
Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Kwamba tunajua mtoto wa Esma ni beautiful kuliko hata huyo mtoto wenu asiyekuwa na meno. Anasema kwamba jamani hivi umeelewa huyu? Sasa kwamba tunamjua mtoto wa Hamisa wa Esma ni mzuri taraji kuliko huyo mtoto wenu asiyekuwa na meno.
Wa Esma ambao ni Taraji. Okay. Haya jamani, kwa hiyo ni kama vile kitu fulani hivi meno kutokuwa nayo miaka 6 ni kesi kubwa sana. Haya bana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.